Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, napenda nichukue nafasi hii nimuombe Baba Askofu Charles afike hapa. Sisi wawili tunapenda kuwashukuruni nyote kwa niaba ya Dayosisi ya Mwanga kwa kututunza wakati wote tangu msiba ulipotokea. Mmetutia deni kubwa sana. Baba Askofu Chediel alikuwa mtu wa watu na watu tumewaona, ndio nyinyi. Mungu awabariki. Nimesimama hapa kuhakikishieni nyote kuwa tunatambua uwepo wenu. Mmefanya jambo la uungwana sana kuja kumzika ambaye kwa hakika yeye hatawazika. Jambo moja tuwaombe, kama alivyosema mkuu wa kanisa, mtuombee. Tangu msiba utokee hatukupata muda wa kuomboleza kwa sababu tulikuwa hatuamini. Sasa tumeamini na tuko tayari kuanza maombolezo baada ya mazishi haya. Tutaomboleza muda gani? Katiba inasema, lakini pia hekima na imekwisha tokea hapa ndani ya halmashauri kuu, ndani ya kanisa, hekima itatumika. Msitusahau katika maombi. Basi kwa niaba ya Dayosisi ya Mwanga, Dayosisi ya Pare na Dayosisi ya Karagwe, napenda kuwajulisha kila mwaka kwa miaka 7 tulisimama hapa katika mimbara hii na Chedi. Kama mnavyomjua, yeye alikuwa mrefu kuliko sisi wawili. Kwa hiyo aliposimama katikati alitutengenezea mnara unaofanana na kanisa. Aliposimama pembeni, mimi na mwenzangu wenye kimo cha maandamano tulionekana tunamfuata. Alikuwa chachu ya kutusaidia sana katika utatu wetu. Kama mjuavyo, Askofu Chediel ndiye mwanzilishi wa umoja wetu na ushirikiano. Dayosisi hizi tatu zenye watu wengi wafupi kuliko warefu, wakarimu sana lakini wabishi, wenye uchumi wa milimani lakini wenye upendo mwingi, ziliungana katika kutenda utume wa kubariki wachungaji kila mwaka kwa kushirikiana, kubadilishana wamisionari, kubadilishana rasilimali mbalimbali. Sasa sisi na mwenzangu Charles tutamkosa Chedi. Tutamkosa katika mengi, dayosisi yake ambayo sasa kama alivyosema mkuu wa kanisa tutaisindikiza. Msaidizi wa askofu yupo, katibu mkuu yupo, halmashauri kuu ipo. Tutawasindikiza kupita kipindi hiki ili waweze kutoka salama. Dayosisi hii ni namba 25 katika KKKT. Ilikuwa changa katikati ya dayosisi mbili kongwe, na sisi tulipata fursa ya kujifunza mengi kutoka dayosisi changa yenye maono makubwa inayojitanua kwa kasi sana. Charles, kwa niaba yako Chediel, nenda ututangulie, tuko nyuma yako. Asanteni sana kwa kutuunga mkono.
Asante sana Baba Askofu Dr. Bagonza na Askofu Charles Mjema kwa utayari wenu na pia kwa hilo ulilolisema kuwasindikiza. Mungu awezeshe hekima ili tuweze kuvuka salama katika dayosisi hii ya Mwanga. Jeremia, nitakuomba uje tena kwa niaba ya familia. Kanisa linatoa barua hii ya pole kwa ajili ya familia. Wengine hamkumjua Jeremia, ndio kaka wa Chediel Sendoro, na yeye amekuwa mtumishi wa serikali mpaka sijui siku chache zilizopita, lakini nimeshangaa, sina hakika nitaendelea kusikia, lakini najua umahiri wake. Na Mheshimiwa Naibu, watu kama hawa kwa kawaida siwaruhusu sana kustaafu mapema. Najua ameelimika vizuri sana, tutaendelea kulizungumza. Bwana asifiwe. Baada ya haya nimuombe sasa Charles Mjema tuongoze katika sehemu hii ya mwisho sasa.